Nasimama kwa neno lako, nakubaliana Baba, na neno lako Bwana.
Mungu wa baraka ni alisema.
Atawale, atawale tu, mwachie Yesu atawale.
Nataka tushiriki habari asubuhi ya leo katika kitabu cha Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa pili, mlango wake ni wa 20. Mambo ya Nyakati wa pili, mlango wake ni wa 20. Tasoma mafungu machache hapo na Mungu atatubariki. Naanza kifungu cha kwanza. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja nao baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama wako katika Hasasoni Tamari, ndiyo Engedi. Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafati akasimama kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu, nyumbani mwa Bwana, mbele ya ua mpya, akasema, Ee Bwana Mungu wa baba zetu, si wewe uliye Mungu mbinguni? Tena si wewe utawalaye falme zote za mataifa? Na mkononi mwako mna uweza na nguvu, asiweze mtu yeyote kusimama kinyume chako. Si wewe, e Mungu wetu, uliyewafukuza wenyeji wa nchi hii mbele ya watu wako Israeli, ukawapa wazao wa Ibrahimu rafiki yako hata milele? Nao walikaa humo, wakakujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni au njaa, tutasimama mbele ya nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii, na kulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Naruka mpaka fungu la 15. Akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkaao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati, Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu, bali ni ya Mungu. Kesho shukeni juu yao, tazameni wanakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata Penye mwisho wa bonde mbele ya jangwa ya Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita. Jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nishiriki asubuhi ya leo habari hizi ambazo tumezisoma katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili mlango wa 20 na kifungu cha kwanza tukiruka mpaka mlango wa kifungu cha 15 na mpaka 17. Na ni habari ambayo mtumishi wa Mungu mfalme wa Yuda na Yerusalemu alikuwa katika kipindi kigumu, kipindi ambacho alipokezwa habari ambayo haikuwa nzuri, na habari ambayo anapewa ni habari ya kwamba kunao watu ama kunayo taifa ambalo limejipanga kwa ajili ya kulipiga vita taifa la Yuda. Lakini nataka tuangalie jinsi mtumishi wa Mungu anavyopokea habari hizi na jinsi anavyokabiliana nazo na jinsi Bwana anavyomfanyia wokovu yeye pamoja na taifa nzima la Yuda. Bwana Yesu apewe utukufu. Nataka kushiriki habari asubuhi ya leo. Kichwa cha ujumbe ni huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba urudie nyuma yangu, sema huko. Bwana Yesu apewe sifa. Huko. Huko ni wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Huko ni wapi? Nataka tushirikiane kwa muda mchache huu tujue maneno haya ni nini yanatufundisha asubuhi ya leo. Huko ni wapi na huko ni nini kinachofanyika? Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoona katika maandiko haya kunapo mahali ambapo Yehoshafati na wana wa Yuda wamekubaliana wakakusanyika huko, na huko kuna mambo ambayo waliyafanya. Mambo hayo yanaweza kuigwa leo mimi na wewe tujue ni kwamba huko kulifanyika nini, nasi tujue kwamba huko yetu ni wapi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe sana. Huko ni wapi? Huko ni mahali palipo maalum, mahali ambapo watu wanaposimama mbele za uwepo wa Bwana. Huko ni mahali ambapo ni pana uwepo wa Mwenyezi Mungu. Ni mahali ambapo unaenda unakutana na Mungu huko. Bwana Yesu apewe sifa. Huko ni mahali maalumu ambapo watu wanapeana maombi yao kwa Mungu. Ni mahali ambapo ni maalumu watu wanainua hoja zao kwa Mungu kwa ujasiri, wakiamini kwamba Mungu atasikia na atajibu maombi yao. Ni huko. Bwana Yesu apewe sifa. Na tunaona mahali hapa katika maandiko tuliyosoma, Yehoshafati pamoja na taifa zima la Yuda walikusanyika mahali baada ya kupewa habari ya kwamba watu wanawajia katika vita. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko ni mahali ambapo Bwana ameliweka jina lake. Huko ni mahali ambapo jina la Bwana linatukuzwa. Huko ni mahali ambapo jina la Bwana limeinuliwa na ni Mungu aloweka jina lake huko. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana tunapoenda katika ibada tunasema, Bwana tuko mbele zako. Bwana tuko mahali hapo panapoitanishwa na jina lako. Mahali hapo ambapo panaitanishwa na jina la Mungu, ndipo hapo tunapozungumza asubuhi ya leo huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maandiko haya tunaona kwamba Yehoshafati alikuwa ameletewa habari ya jamii ambayo imemjia juu yake katika vita. Jeshi kubwa, neno la Mungu linasema watu wengi ama wana wengi ama watu wengi waliomjia katika vita ili wapigane na yeye.
ili wapigane na taifa la Yuda. Lakini nataka kumshukuru Mungu kwa sababu ya jinsi Yehoshafati anavyochukulia jambo hili. Wakati ambapo hajui ni kitu gani afanye, alikuwa na mahali alipokimbilia, na mahali alipokimbilia ni huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko katika nyumba ya Bwana, huko katika mahali ambapo palipo na uwepo wa Mungu, huko mahali ambapo jina la Bwana linainuliwa, ambapo jina la Bwana linakaa huko, ambapo jina la Bwana linatajwa mahali pale. Bwana Yesu apewe sifa. Hakutafuta mahali popote pa kwenda akaongee ama akaeleze mambo yake, lakini alitafuta mahali ambapo ni maalum, na neno la Mungu linasema ni katika nyumba ya Bwana. Mlango wa tatu, kifungu cha tatu kinasema Yehoshafati akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana, akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana. Hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Kifungu cha tano kinasema Yehoshafati akasimama katika kusanyiko, kati ya kusanyiko la Yuda na Yerusalemu nyumbani mwa Bwana mbele ya ua mpya. Bwana Yesu apewe sifa. Huko ni katika nyumba ya Bwana, na mtumishi wa Mungu Yehoshafati mfalme akasimama akatangaza kwamba watu wote wakakusanyike katika nyumba ya Bwana ili wakamlilie Mungu. Wakati watesi wao wanapokuja, wakati watu wanapowajia katika vita, wakaelekeza nyuso zao kwenye nyumba ya Bwana ili wakaeleze mahitaji yao kwa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakati ambapo unakutana na matatizo, wakati ambapo unapitiwa na shida, ni wapi ambapo unakimbilia? Ni wapi ambapo unaeleza mahitaji yako? Ni wapi ambapo unaeleza shida zako kwa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika ulimwengu ambao tunaoishi leo, taarifa mbaya hutujia kila siku. Habari mbaya huwa zinatufika kila siku. Lakini kufikwa kwa habari mbaya si tatizo. Tatizo ni kwamba unakimbilia wapi ili upate kusaidika wakati tatizo linapokujia wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika sehemu zetu za kazi, katika maeneo yetu tunapoishi, katika maeneo yote ambayo tunapitia, habari mbaya zinatufikia kila siku. Lakini neno ambalo linatutia moyo asubuhi ya leo, kunapo mahali ambapo unaweza kukimbilia, kunayo sehemu inayoitwa huko, unaweza kimbilia na ukaeleza mahitaji yako kwa Mungu. Mahali huko ni katika uwepo wa Bwana. Mahali huko ni katika uwepo wa Bwana, ni mahali ambapo Bwana ameinua na ameliweka jina lake. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mifano ya watu wengi ambao katika huduma Bwana alipowaita walipitia changamoto nyingi, lakini zile changamoto Bwana aliwasaidia. Tunaona mtumishi wa Mungu Musa, Bwana akimsaidia, akipewa habari ama anapokutana na changamoto, anataka kuwavusha watoto wa Israeli ng'ambo ile, lakini hawakuweza kwa uharaka kwa sababu kina cha maji katika ile bahari kilikuwa kirefu sana. Na ni habari kwake Musa kwamba ingekuwa changamoto kwake kuwavusha wana wa Israeli ng'ambo ile nyingine. Ni habari ya kuvunja moyo, lakini Bwana alimsaidia na alitumia kile alichokuwa nacho na kikamfanya wana wa Israeli wakavuka upande wa pili. Bwana Yesu apewe sifa. Nehemia akiwa anafanya kazi kwa mfalme akaletewa habari, akaambiwa kwamba nyumbani kule kwenu nyumbani kuna shida. Ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yamechomwa kwa moto. Bwana Yesu apewe sifa. Neno la Mungu linasema baada ya Nehemia kupata habari hizi, aliugeuza mbele zake uso wake kwa Mungu na akamlilia, akamwambia Bwana unisaidie. Na alichukua hatua ya kufanya bidii kurudi nyumbani ili akajenge upya tena malango yale ya Yerusalemu. Bwana Yesu apewe utukufu. Naomi akiwa pamoja na watoto wake wakahama mji wakaenda nchi ya Moabu, na kule kukawa kuna shida kwamba mume wake akaaga, watoto wake wawili wakaaga pia. Naomi anapewa habari ya kwamba watu wako wamekufa, walikuja wakiwa wengi lakini wamekufa Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu atukuzwe sana. Ni nini ambacho huyu Naomi alifanya? Bwana alimsaidia baada ya kipindi cha ukame kilipoisha, akarudi kwao na akakuta kuko kuzuri. Bwana Yesu apewe sifa. Habari mbaya inapokukujia, ni wapi unakimbilia? Ni nini ambacho unakifanya? Bwana Yesu apewe sifa. Daudi akiwa mfalme analetewa habari kwamba Absalom mtoto wake amekufa katika vita. Walipoenda kupigana taifa la Israeli, mtoto wake Absalom alipigwa vita na akafa. Mtumishi anamkujia anamwambia mtoto wako amekufa kule vitani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini ambacho unafanya habari mbaya ikikujia, mtu wa Mungu? Bwana Yesu apewe sifa. Katika kitabu cha Ayubu tunamwona Ayubu pale anapitia majaribu, habari mbaya zinamkujia akiwa amekaa pale kwake, watumishi wanamjia, anamwambia kwamba tazama, wanao walipo wamekuwa wamekusanyika katika ile sherehe, upepo mkubwa ulikuja na ukapiga ile nyumba ikaanguka, watoto wako walikufa wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanyama wako, mifugo wako wote walipotea. Hizo ni habari mbaya ambazo alizipata huyu mtumishi, lakini ni nini ambacho alikifanya? Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwamba Bwana, ninakushukuru kwa sababu hata nilipokuja sikuja na chochote, hivi vyote ni wewe umenipatia. Nauliza tena, habari mbaya inapokutokea ni nini ambacho unafanya? Ni wapi unapokimbilia, mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Agano Jipya tunamwona mtumishi wa Mungu Jairo akiwa ako na mtoto ambaye ni mgonjwa, na huyu mtu akawa ana imani kwa Yesu kwamba Yesu atakapokuja kwake atamsaidia ili mtoto huyu apone. Na katika kwenda mbio kumtafuta Bwana Yesu, akija anakutana na mtumishi wake, anamwambia mtoto wako tayari ameshakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni habari ambayo ni ngumu, ni habari mbaya. Mtumishi wa Mungu, ukipokea habari mbaya ni nini unafanya? Ni wapi unapokimbilia? Bwana Yesu asifiwe sana. Kati ya haya yote ambayo nimetaja, huenda kuna mojawapo ya habari mbaya ambayo imekufikia, na sijui ni kwamba ni wapi ulikimbilia, lakini asubuhi ya leo ninataka kukutia moyo kwamba kuna mahali unapokimbilia, unaweza kukimbilia. Mahali hapo panaitwa ni huko katika nyumba ya Bwana, mahali palipo na uwepo wa Bwana, mahali jina la Bwana limeinuliwa. Bwana Yesu atukuzwe sana. Mahali ambapo palipo na uwepo wa Bwana, hapo ndipo mahali ambapo tunaulizwa na neno la Mungu kwamba tukimbilie huko, ili Bwana akakutane na mahitaji yetu huko, ili Bwana akasimame na sisi huko. Bwana Yesu apewe sifa. Yehoshafati alisimama katika nyumba ya Bwana, katika ua mpya, na anamuuliza, anamkumbusha Mungu mambo pale kwamba Bwana, si wewe uliyetupatia nchi hii, si wewe uliowapatia baba zetu nchi hii waimiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ni kumaanisha kwamba alisimama katika agizo ama katika agano la Mungu la kwamba Bwana aliwapatia wamiliki katika ile sehemu, na anaidai mbele za Bwana akisema hawa watu wanaokuja kupigana nasi wasifanye hivyo, kwa sababu Bwana wewe ndiye ulitupatia mahali hapa tumiliki. Bwana Yesu apewe sifa sana. Nasema mpendo wa Bwana, simama katika nafasi ya kumkumbusha Mungu habari zile ambazo amekuahidi. Na maneno haya yalirudiwa na mtumishi wa Mungu Solomoni alipokuwa akiweka wakfu kanisa lile aliyoijenga Yerusalemu, na alimwambia Bwana, katika nyumba hii ndipo jina lako litakaloinuliwa siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yehoshafati anataja yale maneno ambayo Solomoni aliyataja anapoweka wakfu kanisa la Bwana, alipojenga hekalu la Mungu akamwambia Bwana, jina lako litatajwa humu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakimbilia wapi? Kimbilia mahali ambapo jina la Bwana linapotajwa, mahali jina la Bwana lilipoinuliwa, mahali jina la Bwana linakaa, mahali uwepo wa Bwana ulipo, ndipo mahali pa mtumishi wewe. Mungu akusaidie usimame mahali hapo. Bwana Yesu apewe utukufu. Kifungu cha 8 kinasema, nao walikaa humo, wamekujengea patakatifu pa jina lako humo, wakisema, yakitujia mabaya, upanga, hukumu au tauni, Mbele ya nyumba yako, nyumba hii na mbele zako, maana jina lako limo katika nyumba hii. Bwana Yesu apewe sifa. Na kukulilia katika shida yetu, nawe utasikia na kuokoa. Bwana Yesu apewe utukufu sana. Yaani huyu mtumishi kama mfalme alijua ni wapi anakimbilia, alijua huko ambapo Bwana aliahidi kwamba atakutana nao ni wapi, na ni hapo ambapo aliwaongoza hawa watumishi kuingia na kumtafuta Bwana huko. Wakienda wakimweleza mahitaji yao huko, wanasema kwamba Bwana, wewe uliahidi kwamba yatakapotujia mabaya wewe utatusaidia, wewe utatusikia, maana jina lako linapatikana katika nyumba hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Upanga. Haya ni mateso ama haya ni mabaya ambayo waliyataja kama yaliwajia. Upanga. Hii inazungumza habari ya attacks ambazo za shetani anaweza kuzifanya katika maisha ya mtu. Ile mishale ya shetani anayoidunga, anayoelekeza kwa waumini wa Mungu, anayoelekeza katika watoto wa Mungu, ile mitego ambayo shetani anaitega katika maisha ya watoto wa Mungu. Hii ndio upanga ambao Yehoshafati ama wana wa Yuda wanaitaja kwamba huenda upanga ukainuka. Upanga ni ile mishale ambayo shetani anaitega kwa maisha ya mwanadamu, kwa maisha ya muamini. Bwana Yesu apewe utukufu sana. Upanga utakapoinuka, hukumu itakapoinuka, hukumu ambayo unahitaji mahali hapa ni kwamba watu watakaoinuka kuwataja kinyume, watakapokutaja mambo ambayo ni kinyume, hawa watu waliamini kwamba Bwana ndiye aliyeweka jina lake pale, lakini iwapo watu wangesimama kwa kuwashutumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo yale mashutumu ambayo hawa watu wangeyataja kinyume na hawa watu, ndio mambo ambayo huyu mfalme Yehoshafati anasema iwapo hukumu itainuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kwa mambo mangapi ambayo umehukumiwa uliposimama kwa ajili ya Bwana? Ni maneno mangapi ambayo umehukumiwa nayo kwa sababu umesimama mbele za Bwana na unachohukumiwa nacho si cha kweli, ni cha uongo? Ni mengi tu. Bwana asifiwe sana. Lakini nataka kukutia moyo, hata hiyo hukumu, hata wanaposimama kukuzungumzia uongo, kuzungumza accusations za uongo, Bwana ni mwaminifu, maana unalitaja jina la Bwana huko, naye atakutana na wewe na atakujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema au tauni. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii inahusiana habari na uharibifu, habari na kuharibiwa kwako, aidha kwa mwili, hali yako ya mwili iharibiwe, ubakie katika hali ambayo Ayubu alikuwa yuko nayo. Ayubu alipigwa na ukoma nyakati zile, lakini hawa wanataja habari ya tauni, yani katika hali ya kuharibiwa kwa mwili wako, wakati wa kuharibiwa kwa chochote ambacho unakubali kumtumikia nacho Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema au njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia ya Kizungu imetaja famine, yani wakati wa ukame, wakati ambapo hakuna chakula, wakati ambao ni wa kiangazi sana, wakati huo utafanyaje? Bwana Yesu apewe utukufu. Ingia katika nyumba ya Bwana, umwambie Bwana, wewe umeahidi mambo haya yote yatafanyika kwangu ninapokutegemea wewe. Maana hao watu wanazungumza na kusema kwamba iwapo haya yote yatakapotujia, tutaingia katika nyumba yako, na wewe Bwana utakapokulilia huko, wewe Bwana utatusikia na utatuponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninarudia na kusema, mtu wa Mungu, kimbilia mahali palipo na uwepo wa Bwana, kimbilia katika nyumba ya Bwana, kimbilia mahali ambapo jina la Bwana linapotajwa katika nyumba yake, mahali ambapo Bwana anakaa humo. Bwana Yesu apewe sifa. Si mahali popote ambapo utakapokimbilia, ni mahali ambapo panaitanishwa na jina la Bwana, ni mahali ambapo jina la Bwana limekaa. Na nataka kukwambia kwamba si mahali popote ambapo utasimama au umtafute Bwana iwe Bwana ataitikia, lakini lazima umejiposition mahali ambapo utakuwa na mawasiliano na Mungu moja kwa moja.
Mahali palipo na uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni mahali ambapo jina la Bwana limeinuliwa, mahali ambapo watu wanaliinua jina la Bwana, mahali ambapo Bwana utukufu wake ulipo. Bwana Yesu apewe utukufu sana. Na Mungu ni mwaminifu kwa sababu baada ya kuyaomba hayo yote Bwana atakujibu. Nataka tuone pale mstari wa 16, Bwana anazungumza kwa Yehoshafati, anamwambia kwamba kesho shukeni juu yao, tazameni na wakwea kwa kupandia sisi, nanyi mtawapata pale mwisho wa bonde mbele ya jangwa ya Yerueli. Hamtahitaji kupigana vita, jipangeni, simameni mkauone wokovu wa Bwana ulio pamoja nanyi, enyi Yuda na Yerusalemu. Msiogope wala msifadhaike. Kesho tokeni juu yao, kwa kuwa Bwana yu pamoja nanyi. Bwana Yesu apewe utukufu. Wakati watu wanapokuja kupigana na wewe vita, ikiwa hautamtafuta Bwana, vita hivyo huenda vikakushinda. Wakati watu wamekujia katika vita na hautamuhusisha Bwana, vita vile vitakulemea. Lakini wakati unapomtafuta Bwana, Bwana atafanya njia. Neno la Mungu linasema kwamba msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana. Na ni hapo wakati ambapo umemwambia Bwana, vita hivi mimi siviwezi, Bwana nitangulie. Bwana ni mwaminifu kwa sababu atasikia na atakuponya. Hutapigana vita, maana vita atapigana yeye mwenyewe. Neno la Bwana anasema kwamba vita si yenu, vita ni vyangu. Bwana Yesu apewe utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Huko yako ni wapi? Huko yako ni wapi mpendwa? Ni wapi ambapo unapokimbilia? Ni wapi ambapo unapotafuta msaada? Ni wapi ambapo unalitafuta au unaposhughulikia mahitaji yako? Asubuhi ya leo neno la Mungu linasema huko katika nyumba ya Bwana. Kulikuwa na sehemu nyingi ambayo Yehoshafati angewaambia taifa ya Yuda wakusanyike. Kulikuwa hata katika ikulu angewaambia njooni hapa ikulu tufanye ibada, lakini haikuwa hivyo. Alisema katika nyumba ya Bwana huko. Bwana Yesu apewe utukufu. Huko yako ni wapi? Bwana asifiwe sana. Na ni nini ambacho kinafanyika huko? Ni nini ambacho Bwana alisema? Watu wengi ambao nitasoma maandiko kuwahusu, inataja kila mmoja Bwana alimwambia huko. Bwana alimwelekeza akamwambia ondoka uende huko. Huko Bwana alifanya nini na watu hao? Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mifano tu ambayo Bwana alizungumzia watu akiwaambia kwamba endeni huko, elekeni huko, elekeni huko. Bwana asifiwe sana. Katika kitabu cha Ezekieli 3:22 Bwana alizungumza neno pale, na alikuwa anamwambia mtumishi wa Mungu Ezekieli kwamba akaondoke aelekee huko, na anampatia ahadi, anamwambia kwamba nitakuwa pamoja na wewe, nitazungumza na wewe huko. Bwana Yesu apewe utukufu. Kwa hivyo jambo ambalo tunajifundisha asubuhi ya leo ni nini ambacho kinafanyika huko, ni kwamba Bwana atazungumza na wewe huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokimbilia huko, unapokimbilia katika nyumba ya Bwana humo ndani, unapokimbilia katika uwepo wa Bwana, Bwana atazungumza na wewe huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Ezekieli 3:22 ni habari ambayo Bwana anazungumza kwa mtumishi huyu, anamwambia nenda kule nyikani, enda kule katika milima, nami nitazungumza na wewe huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuja mbele za Bwana, Bwana anazungumza nasi, na ndio maana neno la Mungu linazungumza mahali na kusema anapowakusanya watu wake kuna kitu ambacho anawafundisha. Hatukusanyi tukiwa bure, maana anazungumza nasi katika nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokaa katika uwepo wa Bwana, unapokimbilia humo katika nyumba ya Bwana, Bwana anazungumza nawe, Bwana atasema na wewe, Bwana atakuzungumzia. Bwana Yesu apewe utukufu sana. Bwana anamwambia ondoka, elekea katika maeneo ama katika milima kule, na mimi nitazungumza na wewe huko. Bwana atazungumza na wewe unapokuwa katika uwepo wake. Bwana atazungumza na wewe unaposimama katika uwepo wake, unaposimama mahali jina lake linapotajwa, Bwana atazungumza na wewe hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Ondoka uende katika nyumba ya mfinyanzi na uone ni mambo gani yanayofanyika katika nyumba ya mfinyanzi. Bwana Yesu apewe utukufu. Na jinsi Yeremia alipoona mambo yale Bwana aliyofanya, Bwana anamzungumzia, anamwambia kama jinsi ulivyoona matope ama jinsi ulivyoona udongo kwa mkono wa mfinyanzi, ndivyo nyinyi mlivyo katika mkono wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana alimzungumzia, Bwana alimsambia neno lake. Na mimi nataka kusema asubuhi ya leo kwamba tunapoingia katika nyumba ya Bwana, tunapokutanika huko katika maskani ya Bwana, Bwana anatusababisha kusikia neno lake. Ushahidi ni leo tuko hapa, tumekuja katika nyumba ya Bwana, tunasikia habari za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atakusababisha usikie neno lake. Bwana atakusababisha usikie habari kumhusu yeye Mungu. Anamwambia kwamba jinsi ule udongo unavyouona katika mkono wa mfinyanzi, ndivyo nyinyi watu mlivyo katika mkono wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapoingia huko, unapokubali kwenda huko katika nyumba ya Bwana, Bwana atakufanya usikie neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe utukufu sana. Mahali pengine tunaona ye Mungu akiwa anamfanyia Elisha muujiza. Jambo la tatu tunasema kwamba Mungu atakutosheleza huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini kitu gani ambacho kinafanyika huko? La tatu ni kwamba Bwana atakutosheleza huko katika nyumba ya Bwana. Bwana atakutosheleza mahitaji ya kimwili, Bwana atayatosheleza. Mahitaji ya kiroho Bwana atayatosheleza. Wapi? Huko katika nyumba yake. Bwana Yesu apewe sifa. Elisha akiwa ameeleza mambo mengi kwa mfalme. Bwana Yesu apewe utukufu sana. Jambo la nne ni kwamba Bwana atakusimamia nyakati za ukame. Bwana atakusimamia nyakati ambapo hakuna chakula, Bwana atapeana. Bwana Yesu apewe utukufu sana. Katika kitabu cha Mwanzo 45 kifungu cha 11 kuna maneno ambayo Bwana anayazungumza. Anazungumza, anasema nitakunawirisha na huko nitakunawirisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alikuwa anamuonyesha miaka ambayo ni ya njaa, miaka 5 ya kufuatiliza, miaka ambayo ni migumu, kunayo njaa. Lakini mtumishi wa Mungu huyu anaambiwa kwamba huko nitakunawirisha. Mbali na kwamba kuna njaa, mbali na kwamba kutakuwa kuna njaa, bado nitakunawirisha. Yaani inamaanisha kwamba njaa itapiga watu kweli, lakini Bwana atakusaidia pale. Ile njaa haitakumaliza, Bwana atakunawirisha pale. Wakati ambapo kutakuwa na umaskini mwingi, Bwana atakunawirisha pale. Na anasema kwamba si wewe peke yako, bali ni wewe pamoja na nyumba yako. Bwana Yesu apewe utukufu. Yaani wewe unapokuwa katika uwepo wa Bwana unasababisha kizazi chako chote kwamba Bwana akishughulikie, kwamba Bwana apeane mahitaji katika mazingira magumu, katika maeneo, wakati ambapo ni mgumu, wakati ulio na njaa, Bwana apeane mahitaji yenu. Kwa hivyo katika uwepo wa Bwana, Bwana anatutosheleza wakati wa mahitaji, wakati kunapokuwa na njaa, Bwana anasimama. Na unapoangalia maneno hayo yanarudiwa katika kitabu cha Ufunuo, na maneno ambayo inazungumza kumhusu mwanamke, anaelekezwa, anaambiwa kwamba alikimbilia katika nyika na Bwana alimsaidia, maana alimtayarishia mahali ambapo atapokelewa. Neno la Mungu linasema ni mahali ambapo Bwana alitengeneza mwenyewe. Katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 12 kifungu cha 6, habari hiyo inapatikana hapo kwamba kunaye mwanamke aliyekuwa amekimbilia mahali, lakini mahali alipopokelewa ni mahali ambapo Mungu mwenyewe alipopatayarisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Bwana atakutayarishia mahali. Na neno la Mungu linasema mama huyu alikaa pale siku zinazopata 1260. Siku zote zile Bwana alimshughulikia. Bwana alimpatia mahitaji yake katika siku zote zile. Nasema unapokaa katika uwepo wa Bwana, Bwana anakushughulikia mahitaji yako. Bwana anapeana kwa mahitaji yako. Kipindi ambacho ni kigumu, Bwana anakutana na anakupatia chakula katika maeneo hayo yote, anakunawirisha, maana uwepo uko katika uwepo wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tano, unapokaa huko, jambo ambalo linatokea huko ni kwamba utapokea sheria za Bwana. Utapokea sheria za Bwana ukiwa huko, mahali ambapo jina la Bwana linapotajwa, mahali ambapo jina la Bwana limeinuliwa, Bwana atakupokeza ama atakupatia, atakufundisha sheria zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika Exodus Kutoka 24:12, Mungu anazungumza na Musa, anamwambia kwamba huko nitakupatia amri 10. Huko nitakupatia amri. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitaandika amri katika kibao nami nitakupatia huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika uwepo wa Bwana, Bwana anakufundisha amri zake uzijue. Bwana anakufundisha ujue sheria zake. Bwana anakupatia sheria. Bwana Yesu apewe utukufu. Na ndio maana katika kitabu Old Testament mahali inazungumza ya kusema kwamba Bwana ameweka sheria zao, ameziandika sheria katika vibao vya mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbali na kwamba nyakati za Musa Bwana aliandika sheria katika mawe, lakini leo Bwana anazungumza mahali, anazungumza anasema kwamba sheria zangu nitaziandika katika vibao vya mioyo yao. Bwana ameandika sheria zake katika moyo wako unapokaa katika uwepo wake. Bwana Yesu apewe utukufu. Bwana atakutana na wewe kule. Jambo lingine ni kwamba Bwana atakutana na wewe huko katika nyumba ya Bwana. Bwana atakutana na wewe huko. Bwana atakutendea, Bwana atakusikia huko, Bwana atakutendea. Hapo tunapoona zungumza, bado Bwana anazungumza na Musa, anamwambia katika lile hema la kukutana nitalitakasa lile hema, mahali ambapo utukufu wangu upo, nami nitakutana na wewe pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anazungumza na Musa akiwaambia wana wa Israeli wajitakase na wakutane katika lile hema la kukutania, maana uwepo wa Bwana unaokaa mahali pale, Bwana atakutana nao mahali pale. Bwana atakutana nao huko. Pendo la kusihi katika jina la Yesu, ukubali kukaa mahali palipo na uwepo wa Bwana, ukubali kukaa katika uwepo wa Bwana, ukubali kukaa mahali jina la Bwana limeinuliwa, maana huko Bwana atakutana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo la mwisho tunasema kwamba huko ni kitu gani kinafanyika huko? Ni kwamba mahali ambapo Bwana atajidhihirisha kwako wewe. Bwana atajidhihirisha kwako. Mungu anazungumza na Musa bado akimwambia kwamba katika Kutoka 32 kifungu cha 21 anamwambia Musa, huko nitakuonyesha utukufu wangu, na utukufu wangu utakapokuwa unapita utaniona. Hata japo utaniona sehemu zangu za nyuma, lakini uwepo wangu utauona. Utukufu wangu utakapopita utaniona. Na Bwana anazungumza pale ukisoma 34 verse 5, Exodus 34 verse 5 inazungumza, and the Lord descended in the cloud and stood with him there and proclaimed the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Bwana alishuka katika lile wingu la utukufu. Bwana alishuka na alikutana na Musa katika mlima ule. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mahali pale palitangazwa, alitangaza jina la Bwana, alitukuza jina la Bwana mahali pale. Unapokaa katika uwepo wa Bwana, Bwana anajitukuza kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huko Bwana Ataamuru baraka zake. Jambo la mwisho linalofanyika huko ni kwamba Bwana ataamuru baraka zake huko. Bwana ataamuru baraka zake. Katika kitabu cha Zaburi 133 kifungu cha 3, hapa pale mwanzo ukisoma inasema kwamba ni jinsi gani ilivyo vyema na kupendeza ndugu wanapokutanika pamoja tena kwa umoja. Neno la Mungu linasema kwamba Bwana ataamuru baraka huko. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokutanika humu kama wapendwa, katika upendo wa Bwana, katika nguvu, katika umoja wa kiroho, Bwana anaamuru upendo, anaamuru baraka zake kwetu. Bwana Yesu apewe utukufu sana. Bwana anaamuru baraka zake katika uwepo wake. Bwana anaamuru baraka zake katika nyumba yake, mahali ambapo jina lake linapoinuliwa, mahali jina lake linapotajwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo jinsi Bwana alivyotuambia mambo haya yote, Mungu ni mwaminifu kwa sababu anatenda. Maana wana wa Yuda walipoelekeza mahitaji yao kwa Mungu katika nyumba ya Bwana, Bwana aliwatendea. Na mimi niko hapa leo kukuambia kwamba jinsi utakapokimbilia katika nyumba ya Bwana ili uweke mahitaji yako kwa Bwana, Bwana ni mwaminifu kwa sababu atakutendea. Kwa sababu gani? Mambo saba hayo ambayo mambo manane ambayo tumeyataja kwamba Bwana atakutana na wewe hapo, atakutosheleza mahitaji yako, atakutana na wewe, atakufundisha neno lake, atakufundisha amri zake, kwamba Bwana ataachilia baraka zake humo. Usiache kukaa katika uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninapomaliza ninasema kwamba hekalu ambalo limetajwa katika Agano la Kale ni hekalu ambalo linatajwa katika Agano Jipya, na hekalu ambalo Yoshafati alikimbilia kama mfalme. Nataka nikuonyeshe hekalu ambalo utalikimbilia leo katika Agano Jipya. Tunaposoma katika Wakorintho wa kwanza 3:16, Paulo anazungumza, anauliza, je, hamjui kwamba nyinyi ni hekalu la Mungu? Hamjui kwamba Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu? Bwana Yesu atukuzwe sana. Sasa wana wa Israeli ama taifa la Yuda walikimbilia katika nyumba ya Bwana iliyojengwa na mtumishi wa Mungu Suleimani. Lakini leo mtumishi wa Mungu Paulo anazungumza, anasema kwamba hekalu ni mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani hekalu, ukiwa wewe ndio hekalu lililotajwa wakati huo, wewe ndio hekalu ambalo katika Agano Jipya linatajwa kwamba Bwana, wewe ni hekalu la Bwana na Roho wa Bwana anakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na iwapo Roho wa Bwana anakaa ndani yako, mambo yote nane ambayo tuliyataja mahali hapa, yote Bwana anaweza kuyafanya ndani yako, kwa sababu Bwana anatenda ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wewe ndio hekalu. Yale mambo ambayo Bwana amesema yatafanyika katika hekalu, Bwana atayafanya ndani yako, maana wewe ndio hekalu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hakikisha kwamba kama jinsi ulivyo hekalu ya Bwana, unakaa kulingana na jinsi hekalu lilivyo, naye Bwana atatimiza mahitaji yako ndani ya hekalu lake yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha utu wako wa ndani ukasimame, ukaimarike, kanisa la Bwana likuwe ndani yako, maana Roho Mtakatifu wa Mungu anakaa ndani yako. Bwana Yesu apewe utukufu sana. So Roho wa Mungu anakaa ndani yetu, maana sisi tu hekalu la Bwana. Kama tulivyo hekalu la Bwana, tusimame katika nafasi hiyo ili kwamba Bwana akubaliane na sisi. Pale mwanzo tumesema kwamba Yoshafati alielekea katika nyumba ya Bwana. Kulikuwa ni mahali palipo maalumu, mahali ambapo ni maalumu leo ni kwako wewe, maana wewe ndio hekalu la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unapojua hiyo, hautahangaika kwamba ukatafute Bwana anapatikana wapi. Unajua ni wapi Bwana yupo katika hekalu. Hekalu ni wewe, Bwana atazungumza na wewe ndani ya hekalu hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana atazungumza na wewe katika hekalu hiyo, maana Bwana atakutana na wewe. Katika kitabu cha Zaburi ya 91:14, Yesu anasema, kwa sababu umenipenda, kwa sababu umeonyesha upendo wako kwangu, kwa sababu umesimama na mimi, nitakukomboa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitakuinua juu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kwa sababu umelijua neno langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesema Bwana atakufundisha neno lake, na maadamu umefundishwa neno la Bwana, umelijua neno la Bwana linasema kwamba atakuinua juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubali kukaa huko, kubali kukaa mahali jina la Bwana limewekwa, kubali kukaa mahali ambapo jina la Bwana limeinuliwa. Na inamaanisha kwamba ndani ya Bwana, ndani ya moyo wako uliinue jina la Bwana, maana unapoliinua jina la Bwana, Bwana atakuinua juu kwa sababu umelijua neno lake. Anasema kwamba kwa hivyo nitakuokoa. Bwana asifiwe sana. Ni wewe utakayeokolewa, wewe unayekaa katika uwepo wa Bwana, wewe unayemkimbilia Bwana, unayekaa katika nyumba ya Bwana, Bwana atakuokoa maana umelijua neno lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Namaliza na kusema Mungu ni mwema, maana ahadi zote alizoziahidi anazitimiza. Vita si vyetu, vita ni vya Bwana. Yanapotokea magumu kwako, kaa ukijua kuna mahali panapoitwa huko, mahali ambapo Bwana anakutana na wewe. Kaa ukijua kuna mahali panapoitwa huko, mahali ambapo jina la Bwana limewekwa. Kaa ukijua kuna mahali panapoitwa huko, mahali sheria za Bwana zipo. Kaa ukijua kuna mahali panaitwa huko, mahali baraka za Bwana zilipo. Kimbilia huko, na Bwana ni mwaminifu, maana atakutana na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Mungu awabariki sana, kwa sababu ya kwamba tumejua kuna mahali ambapo tutakimbilia yatakapotujia mambo magumu ambayo hatutayaweza sisi. Kuna sehemu nyingi sana ambayo mwanadamu yakitokea magumu unaweza kukimbilia, lakini usaidizi Mungu